Star TV imetembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kujionea adha hiyo ya maji, huku wananchi wa maeneo ya Mbezi na Tegeta wakiiomba serikali kutatua changamoto hiyo.
Mi changamoto ya maji naiona ni kubwa na ni tatizo kwa wananchi, kwa sababu unaweza ukakuta hapa maji wanachukua kwa shilingi 2000, kule wanapopeleka ni mbali, wanawakifikisha kule wanatumia pampu, wanaiweka mafuta, magari yanawekwa mafuta, miundombinu ya barabara kwa kule ni mibaya.
Huku maji ya shida, tunanunua ndoo 300. Yani kwa ndoo 300 kubwa, ndoo ndogo 200. Kwa hiyo tunaomba yani kama kuna uwezekano tuwekee mabomba tupate maji bei rahisi.
Watuletee maji huku, mabomba yenyewe mabomba yapo, lakini twashangaa maji tunauziwa bei. Sasa sijajua kama mabomba bado hayajananilia au la.
Sharifa Mfaume ni mkazi wa Mbezi Juu ambaye amekuwa akifanya biashara ya ukaangaji wa samaki kwa miaka zaidi ya 5 sasa, na kazi yake inategemea maji zaidi, lakini bado ufumbuzi wa tatizo hilo haujatatuliwa.
Biashara yangu mimi ni ya samaki, maji ni ya shida, maji tunauziwa ndoo 300, na siku maji yatoke, siku maji hamna. Kwa hiyo tunawaomba wafanyakazi huko, sijui ndio wakubwa, watusaidie maji. Mbezi Beach huku maji ya shida, watu tunatabika. Mwanafunzi anataka kwenda shule anashindwa, nguo chafu, maji hamna. Kwa hiyo tunaomba watusaidie maji.
Hata hivyo, Star TV imebisha hodi makao makuu ya shirika la maji safi na maji taka mkoa wa Dar es Salaam DAWASCO ili kujua pengine tatizo la uhaba wa maji linasababishwa na nini. Wasaidizi wa mkurugenzi wa DAWASCO wakaijibu Star TV kuwa mkurugenzi hawezi kuongelea suala hilo hadi pawepo na miadi. Lakini ni wazi bado wakazi wa Dar es Salaam wanahitaji huduma ya maji licha wachache kuwasilisha kilio chao. Magari haya yametajwa kuwa mkombozi kwa baadhi ya wananchi ambao wako mbali na huduma za maji. Lakini pamoja na kwamba kuwepo kwa magari haya, huduma za maji imeendelea kuwa ni changamoto, na hivyo serikali, hili linabaki jukumu lenu. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.